Vyuo vya KMTC jijini Nairobi vimefanyiwa ukarabati ili kutumika kama vyumba vya kuwalaza wagonjwa wa COVID-19 wakati ambapo hospitali zimeripoti kulemewa na ongezeko la wagonjwa wa virusi hivyo vya Corona. Kwa mujibu wa serikali, ongezeko la maambukizi katika mitaa ya mabanda limekuwa changamoto inayohitaji vitanda vingi kukidhi mahitaji ya wagonjwa hao, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Enock Sikolia.
Hospitali katika jiji la Nairobi zinakabiliwa na changamoto ya ongezeko la wagonjwa wa COVID-19 huku idadi ya maambukizi nchini ikiendelea kuongezeka. Maambukizi mapya 544 ya virusi vya Corona yalitangazwa hii leo baada ya sampuli 5259 kupimwa, lakini inaaminika kwamba idadi kamili ya maambukizi huenda ikawa juu zaidi kutokana na uhaba wa uchunguzi wa maabara. Jumla ya maambukizi nchini ikigonga 19,125.
We need to assist each other the way the doctors act for us, the way they give themselves to us, the way they participate in saving our lives is a way that we should try and emulate in saving each other.
Kaunti ya Nairobi ingali kileleni mwa maambukizi na sasa hospitali zimeanza kulemewa.
If you look at that 525, over 70% are in Nairobi. The facilities have been full. Kenyatta Hospital has been full. Nairobi Hospital is almost up to the capacity. Aga Khan is almost full. So where will we take the rest?
Lengo la serikali sasa ni kuhakikisha maeneo ya kuwalaza wagonjwa wa Corona yameongezwa.
Next week, we are launching extra facilities for treatment at Kenyatta University Referral and Training Hospital. We have put the 500 beds I spoke about, 60 of which are ICU. ICU is an ICU facility.
They've always had room, even for over 1,000, but it is making them isolation. It's not, they are not building new facility in KU. No, not at all. They already have them. It's already done.
Haya yakijiri wakati ambapo mahakama ya Milimani imefungwa kwa siku 14 baada ya mfanyikazi mmoja kupatikana na virusi vya COVID-19.
And even if we are talking about home isolation, home care, and home quarantine, we truly know that there are people from the informal sector, some of them cannot quarantine or isolate themselves at home. The government must take up that task. So going forward, we've been asked, even as of yesterday, to come up with 2,000 beds for quarantine and isolation in the next 2 weeks.
Huku idadi ya maambukizi ikizidi kuongezeka, serikali imelazimika kuongeza nati. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.